Pamekuwa na maswali mengi sana, watu wanapenda kujua kwamba hivi huyu Mzee Fumbua Macho ni nani? Na katika siku ya leo ningependa kujibu hilo swali moja kwa moja, wakati ambapo nitasoma kitabu na hicho kitabu baadaye nitakitambulisha kwa sababu hicho kitabu kimeandikwa na huyu ambaye ni Mzee Fumbua Macho. Na kitabu nachosoma, nasoma ukurasa wa 45. Kitabu hiki kinaanza kwa kusema maneno yafuatayo. Sasa naomba unisikilize kabla sijakitambulisha. Inasema hivi: miongo kadhaa ya nyuma, nchi ya China iliamua kutoa kipaumbele kikubwa kwa malengo ya uchumi kuliko malengo ya kisiasa. Uongozi wa nchi ukakusudia kuyatambua maeneo manne na kuyapa umuhimu wa kwanza ili kusababisha mageuzi makubwa katika taifa hilo kubwa. Maeneo hayo yalikuwa ni kilimo, viwanda, mambo ya kijeshi, sayansi na teknolojia. Ukulima mdogo mdogo ulibadilishwa na mashamba makubwa yakapatikana, yaliyosababisha mavuno mengi yaliyopelekea kuanzishwa kwa viwanda. Ukubwa wa jeshi la nchi ulipunguzwa kwa kuongeza teknolojia ya kijeshi na kuleta vifaa vya kisasa ili kuinua weledi katika mambo ya sayansi na teknolojia. Serikali iliamua kupeleka wanafunzi wake kusoma nje ya nchi na hasa nchini Marekani. Leo hii nchi ya China inaendelea kwa kasi kubwa kwa sababu kuna kiongozi aliyeona mbali na kuchukua hatua baada ya kuwashirikisha wenzake waliomuunga mkono. China inashikilia nafasi ya pili katika nchi zenye chumi imara duniani. Kumbuka, mambo hayajileti yenyewe, bali mambo yanasababishwa kutokea. Kama China inaweza kuwaza kupeleka vijana wake nchini Marekani ili kuboresha mambo ya usio sayansi na teknolojia, nchi za Afrika lazima ziamke. Ikumbukwe kuwa pia nchi ya Japan ilipatiwa mafunzo ya teknolojia toka nchi ya Marekani, hasa baada ya kupigwa mabomu katika miji yake miwili ya Nagasaki na Hiroshima. Leo hii Japan haishikiki pia katika utengenezaji wa magari na maeneo mengine ya teknolojia. Kiongozi anayeona hazuiliki. Narudia tena, kiongozi anayeona hazuiliki. Kitabu hiki kimeandikwa na nani? Kimeandikwa na huyu Mzee Fumbua Macho, na hapa nataka uone vizuri. Naona unaona vizuri hapo. Uone vizuri hicho kitabu. Ndio hicho kitabu kinaitwa Kulipenda Taifa na Kulijenga, Taswira Halisi ya Viongozi wa Kweli. Nataka ufahamu kitu kimoja, ya kwamba mtu yeyote anayesema kwamba ni kiongozi na ni chaguo la Mungu, basi mtu huyo lazima areflect, yani aakisi baadhi ya tabia za Mungu, mwenendo wa Mungu na sifa zake. Kama kweli wewe ni kiongozi ambaye unasema kabisa mimi ni chaguo la Mungu, hatuna sababu ya kugombana. Kuna sifa au tabia ambayo Mungu anayo, ambayo hiyo lazima ionekane kwa mtu ambaye anasema yeye ni kiongozi. Ni ipi hiyo sifa? Moja ya sifa kubwa ambayo Mungu anayo, Mungu ana tabia ya kusifia mema na kuadhibu mabaya. Anasifia mema na kuadhibu mabaya. Kwa hiyo wakati wote mtu yote akisema yeye ni kiongozi, aidha ni mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, waziri au nani, tunakupima, tunakuangalia. Je, ni mema mangapi ambayo umeyasifia au unayasifia katika uongozi wako? Unasifia mema mangapi na ni mabaya mangapi au maovu mangapi ambayo unayaadhibu? Hiyo ni tabia ya Mungu. Kwa hiyo kiongozi ambaye anaweza kafanya vizuri na watu wakamkubali, ni lazima awe na hiyo tabia ya Mungu, na hiyo tabia ya Mungu inakubalika kokote. Watu wakikuona unasifia mema na kuadhibu mabaya, wanakukubali. Shida inakuja ni pale ambapo unakuwa kiongozi halafu unasifia mabaya na kuadhibu mema.
Kwa sababu unakuwa umekosea, kwa sababu hiyo sio tabia Mungu, hiyo ni tabia ya Ibilisi Shetani. Na mimi naamini wewe kiongozi si wa huyo, wewe ni kiongozi wa Mungu. Nataka nikwambie kitu kimoja, ya kwamba kama nilivyosoma, ya kwamba kiongozi aliyeona, kiongozi mwenye vision, mwenye dira kwa ajili ya nchi yake, hazuiliki, na hasa akipata watu ambao wako tayari kuunga mkono. Kwa sababu haiwezekani kiongozi mmoja peke yake akafanya maajabu katika nchi, haiwezekani. Kwa sababu msomi mmoja, kiongozi mmoja huyu ambaye ni kiongozi wa mambo ya kocha wa mambo ya uongozi, anakwambia kwamba one is too small a number to reach greatness. Yaani namba moja ni ndogo mno kufikia ukuu. Huwezi ukafikia ukuu kwa namba moja. Unahitaji na wengine. Ndio maana nikafundisha zile nini, ile timu, ili kuwa na timu kuna zile C4, common goal, communication, cooperation and commitment. Naitwa Mzee Fumbua Macho, niandikie basi kama unabarikiwa, kama unasikia raha, kama unasikia raha. Pepele yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Kumbuka mambo haya mawili ya kwamba ukikataa kujifunza utakuwa funza, na ukikataa chuo utakuwa choo. Bye bye.